Kutoka 14, tutasoma mstari wa 15. Kutoka 14 mstari wa 15. Then the Lord said to Moses, "Why are you crying out to me? Tell the Israelites to move on." Exodus chapter 14 verse 15. Kutoka 14 mstari wa 15. Bwana akamwambia Musa, "Mbona unanililia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele." Baba wetu wa mbinguni, tunakuinua, tunasema ni asante. Tunashukuru kwa sababu ya Jumapili ya leo ambao umetufikisha katika nyumba yako. Nyumba ambayo iliwekwa wakfu, ukasema watu wako wakiwa huko nje, wakikuja hapa wakiomba, nitasikia malio yao. Baba, tuko hapa tukijua ukusanyangi watoto wako bila sababu. Na sasa umetuleta hapa katika hili kanisa la Kangemi, tusikie kutoka kwako. Fungua masikio yetu ya kiroho, zungumza nasi Bwana, turudishe kwa msalaba nasi tutarudi. Bwana katukanye, Bwana katurekebishe. Katika jina safi Yesu Kristo naomba na kuamini. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu ambacho tumesoma ya Kutoka iko katika vitabu zile ambazo tunasema the first five books za Bible ambazo zinaitwa Pentateuch. Pentateuch kwa sababu ni vitabu tano, inatokana na jina tano, penta, ambayo inaonyesha tano. Hizi vitabu tena zinaitwa the books of Moses. Wakati zinaitwa the books of Moses, wanasema tu kwa sababu ziliandikwa na mtu ambaye anaitwa Moses. They are attributed to the authorship of Moses. Zinaitwa Mosaic Law sababu hizi vitabu tano zina contain kitu ambayo inaitwa sheria ya Musa ambayo iko quoted kwa Exodus, the 10 commandments that are famous, and then kuna sheria zingine za Musa. Kitabu ya kwanza katika hizi vitabu ni kitabu ambao tunajua vizuri, Mwanzo. Na hii kitabu ya Mwanzo inaitwa Mwanzo kwa sababu inazungumzia mambo yalivyoanza. Huyu mtu ambaye anaandika hii kitabu anataka kutuelezea mahali, anatupeleka mahali, lakini anaanza haraka haraka, anarudi pale mwanzo. Na kitu ambao ni ya muhimu sana wewe kujua, kitabu ya Mwanzo inazungumzia mianzo ya kila kitu, lakini izungumziangi mwanzo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mwandishi wa Biblia ana assume kwamba watu wote wanakubali Mungu yuko. Hii jambo ambao watu wameanza kuuliza kama Mungu yuko ama ako wapi ni jambo ngeni, ni ya juzi. Lakini kuanzia kitambo zamani, wakati Biblia iliandikwa, watu wote, ulimwengu wote ulikuwa umekubali kwamba kunaye Mungu ambaye ako mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mwandishi anaanza na mwanzo wa hii na mwanzo wa hii na mwanzo wa hii na mwanzo wa hii, na katika hiyo mwanzo tena anazungumzia mwanzo wa dhambi na mwanzo wa kuanguka duniani. Bwana Yesu asifiwe. Mlango wa 3 anasema jambo ambalo linahuzunisha ulimwengu yote. Binadamu ambaye aliumbwa na Mungu akamwambia atii maagizo yake. Huyu binadamu anakosa kutii maagizo ya Mungu, kwa hivyo kunakuwa na kuanguka kwa binadamu. Hapo Mungu anarudi drawing board, sababu amepoteza binadamu, amepoteza urafiki wake na binadamu. Atafanya nini kumrudisha huyu binadamu? Kwa hivyo mwandishi wa hii kitabu anaendelea mbele kukufikia mlango wa 12, anaanza maisha ya mtu mwingine anaitwa Abraham, ambaye anaitwa na Mungu anaitwa Abraham. Kwa hivyo mkondo wa Mungu kurudisha binadamu kwake unaanza. Mungu anamwita Abraham, anaweka ahadi na yeye. Abraham anazaa mtoto wake Isaac, Isaac anazaa Jacob, Jacob anazaa watoto 12, kukuweko mingine ambaye anaitwa Joseph. Huyu Joseph anapendwa na wazazi wake, na hiyo inaleta chuki. Kwa hivyo hawa ndugu zake wanapanga jambo jinsi ya kumwangamiza. Kwa hivyo wakiwa katika mahali, wakati anawatembelea, wanamuuza kuwa kijakazi. Huko kuuzwa, hao wanatarajia wamemaliza kipawa yake, wamemaliza ndoto zake, wamemaliza mambo ambayo alikuwa anapanga. Lakini hiyo kumuuza ndikosa Mungu anaenda anajidhihirisha. Bwana Yesu asifiwe. Katika mipango ya Mungu na wewe iko na ups and down. Na ukiwa katika down valley usifikirie Mungu amekusahau. Hiyo ndio maisha ya Joseph inatufunza. Kwa hivyo Joseph anauzwa Misri, na wakati tunamaliza hii kitabu ya Mwanzo ambayo inaitwa Genesis, tunaacha hii familia imeenda Misri. Wakati tunakuja kwa kitabu yetu ambayo iko hapa ya Kutoka, Exodus, tunakuta watu ambao walienda Misri wakiwa wazuri, wakipendwa, wamebadilika, wanaanza kuchukiwa. Na katika hiyo kuchukiwa wamelia kwa Mungu. Mungu anaanza na Moses, anamuita katika Mount Sinai, anamwambia, I have heard the cry of my people, can you go down and deliver them? Kwa hivyo Joseph huyu Musa amekuja kwa jambo moja, Mungu amemtuma, amesikia kilio cha watu wake, anataka kuwakomboa. Na anakuja na neno moja kwa huyu mtu ambaye anaitwa Farao, anamwambia let my people go. Mungu anataka watu wake watoke waende Mount Sinai wamwabudu. Na Farao anakuwa na shingo ngumu. Kwa hivyo mambo itafanyika, miujiza itatendwa, na muujiza wa kwanza, wa mwisho, wa 10 unavunja huyu Farao. Anafika mahali anakasirika, anasema sasa tokeni, mtoke muende, sababu ameguzwa at the heart. Mtoto wake ambaye anafaa rithi yeye, mtoto wa kwanza wa kiume, Mungu ametembea kwa hii wa Egyptian ameua, na hiyo ime break them. Kwa hivyo wameachilia hawa watu ambao walikuwa wamekataa waende. Hawa watu wametoka, wamefurahia Mungu amejibu maombi yao. Walilia kwa Mungu awaokoe, Mungu amewaokoa, kwa hivyo wametoka. Wakati katika njia wameenda, wanafika mahali wanakuta kumbe mto iko mbele, tutaenda mbele namna gani? Wakiwa katika hiyo hali ya kusononeka, wanasikia tena Farao, kwa sababu najua hiyo nchi ni ya mchanga, changarawe. Kwa hivyo wakiangalia kwa umbali wanaona vumbi juu, na hiyo vumbi wanasikia mlio, wanasikia huyo ni Farao anatukujia na majeshi yake. Hawa wana wa Israeli, ukisoma hapo nyuma kidogo ya mahali tumesoma, wanaanza manunguniko, wanaanza ghadhabu, wanaanza kulalamika, wanaanza kusumbua mtu wa Mungu. Sikia maswali ambao wanamuuliza. Kwa nini ulitutoa kule utulete hapa tukufe? Tukufie hapa. Ni kama hawatai kufa. Kwa nini unatuleta hapa tukufie? Kwa nini unatuleta hapa jangwani tukufie? Unajua hawa ni kama Waluya. Waluya wetu hata akufie wapi, lazima arudi nyumbani kuzikwa. Kwa hivyo wasiwasi yao kubwa ni kwamba hapa jangwani tutakufia, tutakuliwa na umbwa, tutakuliwa na mbwa mwito, hatutazikwa. Wako na shida kubwa sana. Unajua watu wetu wanaweza kuwa na shida, unaweza kuwa na shida, hawawezi kuja kusaidia. Hata Panadol ukiwa mgonjwa hawezi kununulia. Lakini ukikufa, hata kama ni mwaka mzima watachanga ili uende nyumbani. Hawakubali ufanye nini? Uzikwe nje, wanaita hiyo ni nje. Huwezi zikwe nje kwetu, lazima urudi nyumbani. Kwa hiyo wana wa Israeli ni Waluya, si ndio? Wana wasiwasi, tutazikwa nje. Kwa nini Musa umetutesa? Kwa nini umetufanya hili maneno? Hawa watu wamesahau ndio walikuwa wanalia kwa Mungu awasaidie. Hawa watu wamesahau Mungu ndiye amewatoa huko. Washasahau muujiza Mungu ametenda. Wasasahau mateso ambao walikuwa wanapitia.
Wameanza kunungunika. Watu wetu wanakuanga hivyo kawaida. Kwa mazuri ni wazuri, kwa mabaya wanakupinduka. Hata ukuwe mzuri namna gani, wakisha face difficult wanaanza kulaumu wewe, kwa nini wewe ndio ulileta hii, sijui nini sijui nini. Wamepinduka sasa mtu wa Mungu. Wanamwambia, kwa nini umetuleta hapa tuteseke? Musa anaongea prophetically, na napenda sababu anaongea kabla hata Mungu aongee. Musa anaongea, anasema, nyamazeni muone Mungu, hawa watu mnawaona hamtawaona tena. Anatoa unabii. Ni vizuri utoe unabii kwa situation yenye uko. Kiface situation, hapana kuwa mtu wa kuanza kutetemeka na kufikiria mambo ambao ni mabaya. Fikiria unabii. Musa anatoa unabii. Anasema hawa hamtawaona tena. Kumbe Mungu alikuwa anazungumza ndani yake. Mungu atazungumza. Musa anamsongea Mungu na Mungu anamwambia kwa hiyo kitabu ambacho tumesoma. Bwana akamwambia Musa, "Mbona unanililia mimi?" The Lord said to Moses, "Why are you crying out to me?" Kiluhya ilikuwa na nzuri sana. Nimesahau. Kiluhya ilikuwa inasema vizuri sana. Chigira kiokorandi. Oh, ama huko sio, unajua nimesahau. Nyumbani tumezoea kuhubiria Waluhya. Huko maybe si Waluhya. Si Waluhya sana. Lakini ya Kiluhya inaileta vizuri. Nasema hivyo kwa sababu mimi ni Mluhya. Nasomanga ya Kizungu, ya Kiswahili, ya Kiluhya and then ya Kiebrania. Ya Kiluhya ilikuwa inaleta vizuri sana. Hapo mbele Mungu anamwambia nini? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Tell the Israelites to move forward or move ahead. Ukisoma kitabu ya Kiluhya hiyo inasemaje? Babole bazie imbere. Babole bakorendi bazie imbere. Tell the Israelites to move forward. How watu Farao anakuja. Mbele kuna maji. Kumbe ni hao ndio wako na shida. Kumbe ni hao ndio wako na shida, si Mungu. Mungu ako na mpango yake na anaijua vizuri sana. Mungu hachanganyikiwangi. Najua binadamu ukimaliza na yeye leo, kesho usifikirie ni hivyo vile mlisikizana jana. Unaweza kuta kesho ako mtu mwingine tofauti sana. Nasema ai, ati nilisema nini? Anadanganyia pombe ama anadanganyia kuchanganyikiwa. Mungu achanganyikiwangi. Mungu kumbe ashatengeneza njia. Tell the people to move ahead. Waambie wana wa Israeli wasonge mbele. Nafurahia wakati unasoma katika kitabu yenyewe ya Hebrews Bible. The Hebrews Bible inasema hivi: waambie wana wa Israeli wang'oe hema yao wasonge mbele. Wakati hao wana wa Israeli wamefika pale, wameona bahari, hao walifanya nini? Walidunga hema yao, waligonga. Unajua hema inakuwa namna gani? Unafunga kamba, unavuruta, unagonga kijiti, na kwenda kule unavuruta, unagonga kijiti round. So Mungu ameambia Musa namna gani? Waambie wana wa Israeli warudi kwa zile vijiti walidunga, wang'oe, wasonge mbele. Ndio nafanya wasonge mbele. Na kwa ufupi haraka haraka tunakuuliza siku ya leo, nini inafanya usongi mbele? Ama nibadilishe niulize, kijiti gani ambacho umegonga hapo penye huko huwezi songa mbele? Mungu anasema rudi kwa hiyo kijiti ufanye nini? Ung'oe uweze kusonga mbele. Rudi ng'oa hiyo kijiti uweze kusonga mbele. Wewe unakaa ukilalamika, kwa nini sisongi mbele? Mungu anasema ni kijiti ambao ulifanya nini? Uligonga. Na kijiti gani umegonga? Kijiti ya kwanza nitakwambia ni kijiti ambayo inaitwa majuto, regrets, guilty, ambayo inafanya wewe usongi mbele. Umekwama mwaka uliyekuja hapo ukaomba kesha mzuri, hii mwaka ni ya kusonga mbele, lakini wewe hujang'oa hiyo kijiti ya majuto.
Asubuhi na jioni wewe una revise tu majuto yako, majuto yako. Wanasema majuto ni mjukuu. Huwezi songa mbele kama we ni mtu wa majuto. Usonge mbele. Nakuta mwanamume mzima anasema, unajua mimi niko hivi kwa sababu baba yangu hakunisomesha, ndio sababu nateseka Nairobi. Wewe na uko na watoto, na watoto wako watasema nini? We songa mbele, wachana na mambo ya kushinda ukilia baba yako. Baba yako hayuko, ni wewe ndio baba. Ng'oa kijiti ya majuto, songa mbele. Wacha kushinda ukikaa ukirevise ile jambo ndio nafanya sisongi mbele, eh? Ningekuwa mbali sana isipokuwa, eh? Kuna watu wanafanya kwa reli, nasema unajua ningekuwa mbali sana isipokuwa nilifutwa kazi reli. Wewe reli saa hii hata hakuna reli, kunya Kenya Railway saa hii ni SGR. Kampuni zimechange kama tano, na we, kuna mtu tu baada anasema unajua hii reli haikutulipa pesa, eh? Ndio sababu hatusongi mbele. Moi si mtu mzuri. Moi alipora reli mpaka, eh? Moi alikufa, Kibaki akafata akakufa, na wewe saa hii bado unalia Moi, eh? Unalia Moi. Moi alikwenda, si namna hivyo? Ng'oa kijiti ya majuto, fanya nini? Usonge mbele. Huwezi ishi kwa jana. Jana ilikwisha. Songa mbele. Maziwa ikashamwagika ifanye nini? Haizoleki. Songa mbele, wacha kushinda. Uko na kipawa ya kusomesha mabibi, si namna hivyo? Ule amekwenda, achana na yeye, somesha, songa mbele. Kuku ikiwa na vifaranga zote mwenyewe inaibia huku, paka huku, marore inachukulia huku. Hey. Unakuta hiyo kuku mwishowe inatembea kuku kuku, hakuna kifaranga. Si namna hivyo? Zote zimekufa na tabu za dunia. Umeiona ikikataa jogoo? Eh? Mwambia jogoo, hii maneno sitaki, nilizaa watoto wote wakakwenda. Inataga tena mayai na inasonga mbele. Si namna hivyo? Hapana kaa ati ukikaa nyuma, eh? Nilijaribu kikaumana nini? Kuna kijana mwingine tulikujanisha naye kwa matatu, aliniambia kitu hadi nikashangaza. Aliniambia, niliona amepita hivi, amepita njia nyingine. Nikamwambia, kwa nini unaenda kichochoro? Wale watu wako pale traffic. Tukaenda tena mbele wengine, nimeondokea hawa, angalia hawa. Akasema hii kazi yetu ni ngumu. Kanjo Nairobi sisi ni kama wezi. Mapickpocket ndio hawa. Sasa nikamuuliza, na mnapata nini? Akasema itapatikana ili itapatikana. Akaniambia jambo la maajabu, akasema hata kwa msitu swara inashika mimba na inazaa. Inashika mimba inazaa na simba inaiangalia hivi. Na inashika. Haisemangi huyu mtoto nitazaa atakuliwa na simba. Hiyo inazaa. Akikuliwa na simba tena inashika mimba ingine inazaa. Pana kaa kwa regret. Wachana na regret, songa mbele. Ngoa kijiti ya regret. Kila saa unashinda ukirevise over, ukirevise over, ukirevise over. Joseph alifika Egypt akazaa mtoto mmoja akamuita Ephraim. Akamuita Ephraim akasema Mungu amenifanya nimesahau majuto ya nyumba ya baba yangu. Akazaa mwingine akamuita Manase. Akasema Mungu amenifanya nimekuwa fruitful mahali ambapo sio kwetu. Huwezi pata Manase before pate Ephraim. Lazima usamee, uachane na mambo ambao ni ya kale, uweze kusonga mbele. Huwezi songa mbele na ukawa mtu ambaye utazaa matunda kama we bado uko bitter. Huwezi, hii mwaka huwezi ona kama huwezi samea. Samea uache. Si namna hivyo? Samea watu ufanye nini? Usonge mbele. Sema mimi sita, huyo tutasameana mbinguni. Tutasameana mbinguni.
Acha nikuambie leo, hakuna kona ya mbinguni ambao watu wanapelekwangwa kwanza, samehaneni ndio muingie. Hakuna. Msamani wa wapi? Kama usamei hapa, hakuna mbinguni. Hiyo ndio reality. Mwalimu, huyu mtu alinikosea sana sana sana. Si mimi najua. Mimi najua. Samea yeye, songa mbele. Msamaha inasaidia wewe zaidi kuliko huyo. Itasaidia wewe. Huyo Mungu atafanya tu mambo yake, sababu hii dunia iko na sheria zake zinafanya kazi. Ukikosea unakosewa. Ukifanya mtu mbaya hata wewe. Dunia iko na sheria zake. Na tena Mungu ako na njia yake. Wewe samea mwingine. Pana kushinda hapa ati siwezi samea mtu, siwezi nini. Wacha majuto. Kijiti ingine ambao unafaa ung'oe ni resentment na anger. Watu wengine wanaongozwa na hasira. Hasira. Huu mtu wako tu na hasira asubuhi mpaka jioni. Hakuna kitu mtu mzuri ameduna tu, amefura. Wacha kufura. Hii dunia iko hivyo tu. Hii dunia itakukasirisha asubuhi mpaka jioni. We mwenyewe ndio utachoose kukuwa na amani moyoni mwako. Ukiamua kukasirika hii dunia, hey, there are more chances to get annoyed. Ukipanda matatu watakuambia tunaenda town, itafika pale stage ya Kangemi, kumbe watu wote walikuwa wakupiga seti washuke. Ukiwa kasirika utakasirika yako yote. Eh? Na uko na haraka. Na umemuuliza vizuri, amesema ndio. Hata huko ni afadhali. Panda gari nyumbani ndio uone moto. Eh? Unapanda inasema inaenda Kisumu. Ninakulipisha pesa ya Kisumu. Inafika pale Kayega. Unasikia kuja kuja mama, kuja mama. Kuweka kwa ingine. Hiyo ingine tena inakuja inafika junction, nasema mwisho, kumbe inaenda Kapsabet. Wewe nilikuwa naenda Kisumu, sema mimi niliambiwa unaenda wapi? Kapsabet. Anakupea 50 bob. 50 bob itafika Kisumu. Anasema nimekuhurumia, nimekuhurumia tu. Acha hasira. Hasira ni hasara. Haitakusaidia. Nataka kuongozwa na hasira. Hasira haitakusaidia. Ha? Utashinda mambo mengi. Kama ni watu utapigana na kila mtu kuanzia asubuhi mpaka jioni. Hawa watu wa dunia ni watu tofauti. Ni watu ambao wanahitaji tu neema ya Mungu. Wacha hasira, usiongozwe na hasira. Tuko pamoja. Kitu ingine ni kitu inaitwa negativity. Negativity. Mtu ambao haonangi kitu kizuri mahali, yeye anaonanga ni mbaya. Hata ikuwe namna gani, anaona ni mbaya. Eh? Anaona tu hao watu watatuibia. Si namna hivyo? Ukiambia bana tutoe fungu la 10, ai banda wenaza sendi. Si namna hivyo? Baya anza za se. Wewe upendi pesa. Si hata unapenda pesa. Eh? Si namna hivyo? Wacha negativity. Ona kitu kizuri kwa mambo. Pana ona tu kitu mbaya kila mahali. Ati hii ni mbaya, hii ni mbaya, hii ni mbaya, hii hapana, hii hapana. Eh? Jifunze kuona kitu nzuri kwa kila kitu. Don't be negative. If you are negative, you can't live. Wewe umeisha. Sababu hii maisha inataka mtu ambaye ako hopeful. To live you need to be hopeful. You need to know that tomorrow will be better than today. But wewe ukishinda ukisema kesho, hata kesho, hata kuishi Kenya ni bure, siuende Uganda uone. Huko ni wazi, ni kubaya. Eh? Useme usonga songe. Central Africa ndio baddest. Huko ni vita, Kongo vita. Eh? Ukuli kitu yako peke yako. Hapa hata kama ni kubaya, ukiwa na yako utakula. Si namna hivyo? Don't be negative. We have a country, we have a church. Kanisa yetu ni nzuri, si namna hivyo? Wewe unaona ingine ni nzuri kuliko yako. Ewe. Hata wale wanahama PAG wanaenda zile zingine. Ndio mbaya, ndio mbaya. Walihama PAG wakaenda ule mwingine aliwaambia kujeni mkule mkunywe mkae bure. Eh? Mackenzie. Mwambie kujeni kwangu tu ni kuomba.
Kuomba tu. Mwishowe kumbe yeye anatafuta watu wa kuchinja. Yaani yeye anafuga, nyinyi mmefugwa na hamjui. Akisikia oda ya mtu anakuambia Mungu anasema uende Galilaya. Galilaya ni kijiji kingine, upite kwa msitu. Huko kwa msitu wewe unachinjwa, unazikwa hapo. Sasa unasema PAG ni mbaya. Ati unatafuta kanisa nzuri. Sinaongozwa na binadamu. Kanisa itakuwa tu nzuri siku ile Mungu atatuma malaika mwenyewe akuja kuwe bishop. Lakini as long as bado tuko na binadamu, tutakuwa chini ya udhaifu ya kibinadamu. Tuko pamoja? Binadamu wote ni wadhaifu. Wote ni kujifunza tu kukaa nao. Be positive. Bring out the best out of the people you are, the people who are around you. Tibibi anasema mimi ninaomba nipate bwana mwingine. Wewe unafikiria ni mzuri? Walibakishwa na nani hao wazuri? Ati uache wako uende kutafute mzuri. Na watu wanatafuta wazuri. Sasa huyu alibakishwa na nani? Bwana amreka. Utapata mkora tu amepaka rangi ya uzuri kidogo hapa mbele. Wakati ataenda kuoga, imeenda. Uzuri, ubaya sasa ndiye inafanya nini? Inatoka sasa yote. Learn to be positive. The people you are with, the people you are around with, bring the best out of them. Don't be negative. Kijiti ingine ambao unafaa ung'oe ni kijiti ambayo inaitwa materialism. Materialism. Watu wengi wanaongozwa na mali. Mali. Anaona nikipata hii na nipate hii na nipate hii nitakuwa zaidi, nitakuwa bora. Wacha nikwambie, binadamu anakuwa bora kwa sababu amempata Yesu na amemtambua Yesu kama mwokozi wa maisha yake. That is what can bring up your value. Hatuvae suti zinakaa namna gani na wewe hauna Yesu, wewe ni bure. Tuko pamoja? Ukivalisha maiti suti na ukose kuweka yeye mochari, si atanuka? Ataoza. Na ukichukua sanduku ya half a million weke yeye ndani, hataoza. Materialism doesn't bring up your value. It is your relationship with Jesus Christ. Hii ingine unatapatapa bure. Ndio sababu Yesu akasema namna gani? Si mnaona mnaweka pesa kwa mifuko lakini imetoboka. Si unaona mnajenga nyumba lakini hamlali ndani. Si unaona unakula chakula mzuri lakini bado una njaa, una shida. Materialism doesn't bring up your value. Ukifikiria hii mwaka watu wanasemanga namna gani? Nikijenga nitatosheka. Oi. Watu wamejenga nyumba na walali ndani. In fact, kuna irony. Watu wenye wamejenga nyumba kubwa sana, kubwa na marumu mingi, hawalalangi ndani, wanalala kwa hoteli. Unajua hivyo? Na mtu mwenye amekomboa nyumba ya single room, hakuna siku halali hapo, ye ulala hapo. Lakini mwenye ako na bungalow halali kwa nyumba. Mtu mwenye ako na kitchen na friji imejaa vyakula hakulangi kwa nyumba, anakula kwa hoteli. Hata unakutana naye breakfast, ati naenda ku breakfast wapi? Pale kwa hoteli. Na jikoni yake iko kila kitu. Na mwenye ako na sufuria moja na stove, yeye hukula kwa nyumba siku nzima. Hata akuwe na njaa wapi, anarudi nyumbani kufanya nini? Nziza yengo kulia. Unasikia? Na ule ako na chakula. Kwa hivyo sio mali itafanya utulie. Ni Yesu. Nasema, oh, huyu msichana anasumbua sana, aolewe. Sio Bwana atafanya atulie. Ni Yesu. Ukiolewa kama hauna Yesu, oh, ni taabu, tumetesa huyo mtoto wa mtu.
Atasumbuka. Yesu ndiye anafanya mtu afanye nini? Atosheleza. Si namna hivyo? Kijiti ingine ambao utang'oa, wacha nikwambie ni wewe. Nikwambie ni wewe. Naona ukienda kuzunguka kwa kioo asubuhi, ule mtu unaona hapo kwa kioo, huyo mtu sijui ni nani, ndio shida yako yote. Usilaumu watu. Huyo mtu ndiye amekupa tabu hii maisha yote. Huyo mtu unaona hapo, si mtu mwingine. Huyo mtu. Watu wanatumia pesa, wanaenda hadi Tanzania kusijui kwa babu, wanaenda Makueni. Saa hii magari zote za kwenda Mombasa zimebukiwa, zote zinaelekea wapi? Kwa Ezekiel. Awaambie shida yao ni gani, na wanatumia pesa mingi. Kwa hivyo mimi mtanipea kidogo tu, nimekuambia shida yako. Shida yako ni wewe. You are the problem. Huyo mtu unaona kwa kioo ndio shida yako tu, ndio mtu unafong'oa. Wewe unasema hii mwaka imeanza, sijui ni nini, eh? Sijui nimerogwa, eh? Sijui ni nini. Ni wewe, wewe ndio uko shida. You are the problem. Anasumbua watu, ati watu wanaenda kwa kaburi, ati turudi hapo, maybe hatukuleta chiriri ya huyo mzee hapa, fanyeni mkuje hapa Nairobi. Ewe, hata watoto waliitwa huyo mtu ni watu wazima saa hii, unasumbua mtu bure. Ni wewe ndio shida. You are the problem. The man in the mirror. Wewe ndio unatumia pesa zako vibaya. Sema ati nimepata loan na ndora kucheko didai. Oh. Nimepatako tu pesa hivi. Nikiangalia sioni kwa nani alitumia. Eh? Tikwayanza vigenge bandu me majini. Arora kuri jini lifanandi. Inakaa aje? Sema ati bandu me jini liwe sendi. Ni wewe. You are the problem. You are the cause of that problem. Eh? Ng'oa hiyo kijiti. Learn to be positive. Learn to live with others. Learn to forgive. Learn to love one another. Jifunze ku appreciate watu wengine. Sasa ukienda kazini, wewe umefura kwa wengine. Eh? Wewe unajua hii dunia kuna mtu anatamani kukaa karibu na mtu ako na shida. Unajua hivyo? Hata kwa street mtu akikusimamisha, akikusalamia jambo boss, jambo ukipita. Ukiona ana excuse me, ewe unaanza kujua hiyo ni shida tupu. Ati pole kwa kukusumbua, wanaanzanga hivyo sijui nini. Unajuanga hapa si mahali pa kusimama. Hakuna mtu atakusikiza ukiwa na shida. Hata ukifanya application, andikie watu, nahitaji hii kazi kabisa, niko na watoto watatu, bwana aliniachia, ningependa sana mnichukue hii kazini. Wewe interview hiyo ndio kwanza itakuwa ya kwanza kurushwa huko. Kuna mtu anataka mtu ako na tabu hii dunia. Sasa usiweke tabu mbele. Eh? Ati babe navyo. Wewe. Neno la Mungu linasema aje? Let the weak say I am strong. Let the poor say I am rich because of what the Lord has done for us. Pana weka shida mbele. Ati mimi sinanga, unaimbanga wimbo mbora. Mbora, mbora, mbora. Babe navyo. Wewe ndio uko, wewe ndio tajiri. Jiangalie vizuri. Wacha kuweka shida mbele. Toa hiyo negativity yenye iko ndani yako ati wale wengine ndio wanafanya nini? Ndio wanaweza, mimi siwezi. Unajua African society imetulea kulearn kudeny. Hatukubalingi makosa. Kuna mtu anakubalingi makosa. Kitu ya kwanza tumeambiwa si mimi ni mtu mwingine. Si mimi ni mtu mwingine. Hata mtu akikufa, hajakufa, kuna mtu ambaye amefanya nini? Amesababisha yeye kukufa. Hata kama amefikia miaka. Hakuna. Hata ukikunywa pombe uendeshe gari uende ugonge ufanye accident. Ni nzemba. Ni wanilirogea ulevi. Hata watu wengi wanakusaidia kusema, mtoto wetu sio yeye alifanya hii. Ni mtu. Wewe mwenyewe ndio uko na accept you are the wrong. The first way to change is to accept when you are wrong.
To accept your mistake. You have a role to play in it. Accept so that you can move ahead. But if you deny, you'll never move. Wewe ukisema kazi imeisha, wewe ulisababisha aje hiyo kazi kuisha? Kwani watu wanaweza amka tu asubuhi wakuchukia kazini? Ati wananichukia tu, eh? Na kuanga na kazi moja inaenda, napata ingine inaenda, sijui nini, eh? Kuna mtu ambaye wewe jiangalie wewe mwenyewe. Ukitelezwa uanguke chini, kabla uamke ukae hapo chini ujue ni viatu ndio mbaya ama ni hapa penye niko. Si namna hivyo? Juu ukiamka tena utaenda chini. Kama ni viatu mbaya utaanguka na utaanguka. Hata tukuombee tukuwekee miguu. Kama we ni mbaya utafutwa kazi, utaandikwa ingine, utafutwa. Ha? Unajua Ezekiel amewasaidia kusema nyota. Mtu ameiba nyota yako. Wewe ndio umejiibia nyota. Kuna mtu amekuibia. Wewe unafaa uende kwa Mungu. Umwambie Mungu, nataka nirekebishe mimi mwenyewe. Sababu neno la Mungu linasemaje? Kila goti litapiga na kila ulimi utakiri. Utakuja kulaumu mtu mwingine. Utakuja kusema ni pastor. Awe wewe. Kwetu huko kuna wimbo inasema msare wene. Si namna hivyo? Zinga zimbeha usare mwene. Hutakuja kulaumu mtu mwingine, ni wewe. You are the one who is responsible. Utasema ni huyu bibi. Hata Abraham, nini, huyu Adam, wakati anakutwa na Mungu anaambiwa, kwa nini mmekula tunda? Sikia vile mwanaume mzima anasema, ni huyu mwanamke ulinipea. Eh? Mungu alisikiza yeye. Alianza na kiboko kwake. You learn to take responsibility. You are the cause of all the issues. You need to know this is where I am wrong. I need to change here. I need to change here. I need to change here for me to move ahead. That's the only way you can move ahead. Mungu anaambia wana wa Israeli, ng'oeni hizi vijiti muweze kusonga mbele. Na Mungu ni mwaminifu, sababu ametenda, sababu ameshatayarisha. Anasema nini? Tusimulilie, tubadilishe maisha yetu ndio tuweze kusonga mbele. Hata tukikaa hapa na manungunika haitatusaidia. Tung'oe, tusonge mbele, tung'oe hizi vijiti. Asubuhi ya leo nataka utazame maishani mwako, nini ambayo inakurudisha nyuma? Nini ambayo inakurudisha nyuma? Ifanye usongi mbele, uanze na uanze na wewe mwenyewe. Tusimame sote, twende mbele za Mungu, tuangalie maishani mwetu, tumulilie Mungu, tumwambie Mungu, tumekuwa watu wa kunung'unika, tumekuwa watu ambao tusongi mbele, tunatafuta watu ambao tutasingizia makosa yetu, tunatafuta kila mahali mambo ambayo inatusumbua, kumbe ni sisi ndio tuko makosa. Mwambie Mungu akusamee, akutoe, akurehemu. Mlilie Mungu mpendwa, mwambie Mungu akusaidie. Ng'oa vijiti ambazo zimekuweka chini. Mpendwa, mlilie Mungu, mwambie Mungu, nisaidie, niinue, nitoe katika hii hali ambayo
Sina tamaa nini Nataka usonge mbele, nataka usonge mbele. Songa mbele, usisonge turudi nyuma. Songa mbele katika maisha yako. Songa mbele, songa mbele. Songa mbele, tazama mbele. Tuendelee mbele, mbele, mbele. Tusiangalie nyuma na manunguniko. Siangalie nyuma na manunguniko, tuangalie mbele.
Angalia mbele, angalia mbele, mbele kuna mazuri. Angalia mbele kuna baraka. Angalia mbele, usilalamike. Toka kwa manunguniko, toka kwa manunguniko, toka kwa manunguniko. Angalia mbele, angalia mbele. Mungu yuko mbele. Mungu ana baraka. Mungu ana baraka na nyumba yako. Mungu ana baraka na watoto wako. Nyumba baraka na jamii zako. Angalia mbele, songa mbele. Angalia mbele, songa mbele. Ng'oa vijiti ya fitina. Ng'oa vijiti ya kulalamika. Ng'oa ndani ya moyo wako. Ng'oa vijiti ya hasira. Ng'oa vijiti ya hasira. Angalia mbele. Angalia mbele, songa mbele. Tunapoenda kwa maombi hii, nataka usonge mbele. Tunapoenda kwa maombi hii, nataka usonge mbele kimawazo. Nataka usonge mbele kiimani. Nataka usonge mbele, watoto wasonge mbele. Songeza jamii yako mbele. Songeza watoto wako mbele. Songeza watoto wako mbele. Hallelujah. All machas kantai machas kem. Ripataita glomas kesha laima. Pontema glomas kai nation. Tentaila glomas keba raima. Hunamas kema shantate. Haleluya. Songa mbele kwa imani. Songa mbele, fungua njia zote. Songa mbele, fungua baraka. Songa mbele, funguka ndani ya moyo wako. Songa mbele, toka kwa siasa. Songa mbele, toka kwa kulalamika. Haleluya. Baba, katika jina la Yesu, tunakushukuru kwa neno lako. Tunakushukuru kwa himizo. Tunakushukuru kwa kurekebisha. Bwana, umeturekebisha kwa neno lako. Tunataka tusonge mbele, tutoke katika manunguniko. Nakemea manunguniko ambayo irudisha wana wa Israeli nyuma katika jina la Yesu, baada kushindwa. Pepo la kunungunika, pepo la kulialia, pepo la kurudi nyuma, nalikemea katika jina la Yesu, toka. Naangamiza muovu ambaye anarudisha nyuma. Watoto wanarudi nyuma, jamii inarudi nyuma, familia inarudi nyuma, hata kimaendeleo, hata kiroho, na ikataa katika jina la kushindwa. Baba Mwenyezi, wewe ni Mungu. Ongoza kanisa lako, ongoza watoto wako, linda watoto wako, wafungulie njia na baraka. Wewe ndio Mungu wa mbele. Bwana, tusonge mbele, tusongeze mbele kwa imani, tusongeze mbele. Bwana, wewe ni Mungu. Tenda ishara na miujiza, onekana kwa ibada hii, onekana kwa jamii hii, watembelee Bwana, tembea katika maboma zao, tembea katika familia hii, nyosha mkono wako, nyosha mkono wako, simamisha bahari Bwana, bahari ya shida, bahari ya magonjwa, bahari ya mateso, katika jina la Yesu, baada kusimama, ili wasonge mbele, ili waendelee mbele, waendelee kuishi mbele. Asante Baba, asante Mungu, asante Bwana wa baraka. Inua mkono wako juu, inua mkono wako juu. Baba, mikono hiyo ni tupu, wewe ndio Mungu peanaye. Tenda miujiza kwa mikono hii, tenda maajabu kwa mikono hii, tenda ishara kwa mikono hii, waonekanie Bwana, maana wewe ni Mungu. Tukuka, pewa sifa, na ni kwa Kristo tunaomba. Amen.